Changamoto kubwa sana mikoa yote pembezoni ya watu kuingia. Sisi ni wakarimu mno, hatuulizani maswali, ndio utamaduni wetu, lakini wengine ambao tuwaulize maswali sio wenyewe. Na anapoingia huku anaanza kujifunza Kiswahili, alafu anakuwa mwenyeji mwenyeji, anakwenda anakwenda miaka miwili mitatu, sio anagombea serikali ya mtaa, anakuwa kiongozi. Sasa siku ya siku tukija kushtuka, lazima tujiridhishe. Ni kwa sababu tu ya utamaduni wetu wa kuacha vitu vinakwenda kwa kuamini amini tu kila siku. Mimi nakaa ndani, yani wilaya yetu sisi iko ndani kule mpakani, kuna Newala, kuna Nanyamba, kuna Tandahimba, Mtwara vijijini, watu wa Msumbiji wanaingia tu. Lakini juzi idara yetu ya wahamiaji ilipofanya operation imekuta wahamiaji 24. Wilaya ya Ruangwa iko ndani ndani. Na sasa nikuambie watu wote waliokuja pale waliokutwa sio wa Msumbiji wala Malawi, kutoka hapa jirani Burundi. Sasa hebu wafikiria amepita wapi mpaka kwenda Ruangwa? Ruangwa sio eneo tu la waziwazi, yaani unatembea mpaka ufike Dar, utoke Dar ukatize Rufiji, Rufiji ufike Lindi mjini, halafu uingie tena ndani hivi kilomita kama 100 hivi ndio unaikuta Ruangwa. Alipitaje mpaka huko? Ndio ujue kwamba watu wanatamani kuja huku. Lakini sasa wewe omba tu, kama unataka kupata uraia, omba tu, utapata tu. After all, hizi nchi hizi ni za Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi ndio sisi, lakini muhimu ingia kwa utaratibu. Hatuzuii Mtanzania kwenda Kenya, kwenda Uganda, Rwanda, Burundi, Msumbiji, Kongo, wala hatuzuii. Tena tuko kwenye SADC. Yaani tuna mahusiano mengi sana. Muhimu ni kufuata utaratibu. Lakini tumeagiza idara yetu lazima ijiridhishe inafuatilia nyendo za kila mmoja kwa kina. Na unapofuatilia kwa kina ziko athari nyingi, lakini lazima tukubali nazo kwa sababu tunataka security ya nchi iimarike. Najua wengi mtakerwa, lakini lazima usalama wa nchi usimamiwe, na hasa mikoa ya mipakani ambako ni rahisi. Nini ujumbe wangu? Hata ile la NIDA, ni kweli sisi tumetoa maelekezo ya umakini kwenye kutoa cheti cha uraia, kibali cha uraia, na sasa ni kitambulisho cha uraia, kwa sababu ya sifa yetu mzuri ya utulivu. Kila mmoja aliyeko huko anatamani apate cha huku. Sasa niwaambie hayo kwa sababu sisi tuko huku ndani tunajua na tuna mifumo mingi ya kutambua. Lazima tuelezane tu ukweli. Najua mbunge zangu mmeeleza, mmeumia sana, lakini lazima muamini serikali yenu kwamba inajiridhisha usalama wa nchi unabaki kama ulivyo. Hatulengi kumsumbua mtu. Ukiachana na hilo la kuangalia yukoje, alafu na conclude tu ghafla, lakini si hata sisi huko Kagera tunajuana kwamba huyu ni Mnyambwa, huyu ni Mhaya, huyu si ndio? Kwa kumwangalia tu, kwani kitu gani ulikijua? Sasa usiishie hapo, sasa ndio unajiridhisha. Sasa kujiridhisha, naomba hebu njoo kaa hapa. Wewe ni nani? Ulikuwa na nani? Hebu thibitisha na nini, ndio hiyo. Sasa kama alisema leta cheti cha babu na babu na babu na babu sijui, lakini wanayo maswali, wana questionnaire mzuri sana ambazo zinafikisha mtu kujitambua tu. Sasa nimesikia wengine wanaomba na rushwa, hiyo tutaelezana jioni. Sipendi sana nimsimamishe ajibu swala la rushwa kwa sababu linahitaji uthibitisho, lakini tumelipokea na of course kama head atafanya monitoring kwenye eneo hilo, kwa sababu swala la rushwa tumelipigia marufuku. Na watu wa rushwa kama leo ambaki mmoja mmoja, basi wana bahati yao nzuri, lakini tushashughulika nao kutoka huko tulikotoka na tutaendelea kushughulika nao pale ambapo tutagundua kama bado anakula rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Semuguruka, message hiyo tumeipata ya mtu yeyote ambaye unakwenda kuomba kitambulisho cha NIDA, anazuia namba kwa makusudi, halafu anasema nipe 500,000, Nitakupa namba yako. Huyo tena mheshimiwa, ukimpata wewe tupe, tunashughulika naye hapo hapo. Na wana CCM tusisite kuwabaini watumishi wa umma wanaodai rushwa katika kupata kitambulisho cha NIDA. Hata huko uhamiaji, kama kuna mtu anafanya mizengwe tu ya makusudi tu, ya makusudi tu, hiyo tuambie huyu alifanya makusudi alafu ameomba rushwa. Usikubali kumpa bila kutoa taarifa. Toa taarifa alafu umpe, sisi tutakupa hata hela ya kumpa kama una. Tunahitaji kuwa na umoja na mshikamano ndani ya chama ili tuweze kufanikiwa malengo yetu, na tunaamini kwa utamaduni tuliojiwekea mkoani Kagera ambao leo unatufikisha hapa tukiwa salama, tutaendelea nao. Kwa tuendelee kuimarisha mshikamano ndani ya chama, na huo ndio kutimiza wajibu. Hata katiba yetu ya chama inasisitiza sote tujenge mshikamano, tujenge tabia ya kuvumiliana, tuhakikishe tunatengeneza jambo letu moja. Nyumba yetu ni hii, hatuna sababu kugombea fito. Twende tufanye kazi hiyo ili chama chetu kiendelee kuleta tija kwa Watanzania. Hiki ndio chama kinachotegemewa na Watanzania. Hata kama atasimama huko anakichambua chama hiki, lakini mwisho chama hiki ndio anakitegemea. Na CCM nchi hii kifa, hakuna kuwa na maendeleo mpaka uunde tena mfumo mwingine ambao utawarudisha Watanzania kwenye utamaduni wao. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba chama chetu kinabaki salama, kinashika hatamu yake katika kuongoza nchi, na hiyo ndio matarajio ya Watanzania. Kwa ni wajibu wa kila mwanachama, ni wajibu wa kila kiongozi aliyopewa dhamana na wanachama kusimamia yale yote anayotakiwa kuyasimamia ili kutimiza wajibu wa kufanya chama kuwa kinaendelea pamoja. Ndugu wanachama wenzangu, ndugu viongozi wenzangu, tunapoendelea kusisitiza mshikamano, hii maana yake tunaendelea kukijenga chama chetu. Tunapojenga chama, yako mambo mengi yanafanya chama kikajengeka vizuri. Na chama ili kujengeka vizuri lazima kiwe kina uwezo wa kujiendesha na lazima kisimame chenyewe. Mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli mara kadhaa ameeleza matamanio yake kwa chama kiwe na uwezo wa kujiendesha badala ya kutegemea watu kukiendesha chama. Hii maana yake nazungumzia swala la kiuchumi. Sisi kama chama ndani ya mkoa na ngazi zake zote mpaka kwenye mashina kule, lazima kila tawi ikae tafakari namna ya kuifanya ngazi hiyo kuwa na uwezo wa kiuchumi.